Karibu mtazamaji wa Alfatah TV Online. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, nikiwa tena katika kisiwa cha marashi ya karafuu, kisiwa cha Pemba. Mtazamaji, hapa nilipo nipo katika eneo la Daya Mtambwe kisiwani Pemba. Ni baada ya kupata taarifa za ndugu zetu kufikwa na maafa. Hii ndio sababu ya sisi kuwepo hapa. Nikombe mtazamaji kuwa nami ili ujue nini kimewafika na nini hasa ambacho ndugu zetu wanachokihitajia kwa sasa.
Fahamu tokeo lilikuwa baya sana. Kwa hivyo msikiti huu tunaswali watu wengi sana na wengine wanaopita njiani nasali msikiti huu, na tokeo hili lilipotokea watu walipata muumi na ikabidi wengine kulia. Nyuma huku kuna madrasa huku ya kusoma, watu walikuwa mo ndani wakisoma. Sasa kwa hivyo kutokea likasababisha tena watu ndani ya chuo wakatoka mbio, ikabidi kuanguka na wengine kung'oka meno.
Nikuwa umo chuoni nkasikia mabati tu yanaanguka.
Ulikuwa peke yako?
Nilikuwa na wenzangu wetu wengi, kisha ikawa mzaza tu.
Mti umeangukia msikiti pa vijana wakatoka mbio. Wewe ulitokaje msikitini?
Nipigwa mateke, nkapigwa mateke, nkapigwa mateke, nkapigwa mateke, nkatoka msikitini.
Ndani ya msikiti mlikuwa na mtu mmoja na swali, kwa sababu watu walikuwa wameshaswali, wameshamaliza. Kwa hiyo mimi nikaswali kama niliyechelewa pale. Kwa hiyo ni katika raka ya pili ndo katokea jiti au mti ambao uko karibu na huu msikiti, kaangukia ule msikiti, na sio bado tumo mle ndani. Kwa hiyo katuangukia. Na mimi kwa kweli yale mabao ambayo yalikuwa ni ya ule msikiti kama makenchi ndio yaliniangukia, yakanipiga sehemu ya kichwa na sehemu nyingine. Kwa kweli nilipasuka sehemu hii ya kichwa na sehemu nyingine zikanigonga gonga na sehemu nyingine ikachua huko sehemu ya ubavuni. Na hapo hapo ndo nikatafuta njia kutokea. Kwa kweli ilikuwa msikiti milango yote imefungika haitoki, kwa sababu ule msikiti ulifanya kama kuzama kwa ndani, kwa sababu ule mti uliingia ulipiga katikati ya ule msikiti.
Kwa mimi, kwa sababu kila mmoja alikuwa yuko katika sehemu yake. Mwenzangu yeye alikuwepo katikati pale kwenye nguzo ile. Sasa mimi nilikuwa pembeni. Sasa bahati nzuri ule mti ndio ulianguka muda ule. Nilikuwa nausikia mimi unakuja chini, lakini sikutegemea kwamba utaangukia kwenye jengo la msikiti. Ndio, lakini Mwenyezi Mungu alifanya hivyo, ukaanguka kwenye ile msikiti, na sisi bado tunaendelea na swala. Kwa hiyo mwenzangu yule ndo akajitahidi kutoka pale, kujitoa. Akaja kule niliko mimi, tukasaidiana kufungua mlango kule kwa sababu ulikuwa umejifunga.
Tokea jiti nikaliona linasinzia, linaanguka, linakuja kwenye msikiti. Ndani yake mlikuwa na watu wawili, walikuwa bado wanaendelea kuswali wao. Kwa bahati ile jiti likaanguka, likaangukia mule. Jomba Abdalla hakupata kuumia yeye, lakini yule mwenzake alipasuka kichwa vibaya na damu iliruka mfano wa maji vile anavyotembea kwenye mfereji. Ikabidi akimbizwe hospitali pale akafanywa matibabu wete.
Twaomba wale wafadhili ambao watakuwa na uwezo mzuri wa kuweza kujenga huu kabla kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tutaka tutegemee mwezi mtukufu wa Ramadhani tuutumie huu msikiti.
Kutoa ni jambo la wajibu. Sasa kwa kuwekeza sehemu kama hizi ni muhimu sana bila shaka. Kwa hiyo wasijisahau tu wale matajiri kwamba wana mali zao wakashughulikia katika mambo mengine. Ni vizuri washughulikie masuala kama haya ambayo yatatusaidia baadaye.
Naomba wahisani walifikirie hili, wajitokeze, wanyoshe mikono yao ili kulishughulikia hili swala, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, pamoja na baadhi ya waumini waliokuwa wakifanya ibada katika msikiti huu kupata majeraha, lakini pia majeraha mengine mtazamaji yamebaki katika nyoyo za Waislamu ambao wanaishi katika eneo hili la Daya kisiwani Pemba.
Ni kuondokewa na msikiti ambao walikuwa wakifanya ibada za kila siku hapa, sala tano zikipatikana hapa na ibada nyingine. Mtazamaji, kwa sasa imekuwa ni hali ya masikitiko na majonzi, licha kuwa wameanza harakati sasa za kuweza kuhakikisha wanalisafisha eneo hili, wakisubiria mfadhili ambaye hawana ahadi nao. Mpaka Alfatah TV Online inafika hapa, hawajapata msaada na hajajitokeza mtu yoyote kuweza kuwasaidia katika kujenga msikiti huu. Innal masajida lillah, hakika misikiti ni ya Mwenyezi Mungu. Mtazamaji, tutawezaje kuiacha nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyoanguka tushinde kuisimamisha? Basi mtazamaji, ni kualike hapa, ndiyo sehemu ya kuja kufanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man bana lillahi masjidan, yoyote mwenye kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba katika mgongo wa ardhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi ya kumjengea nyumba peponi. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, ni kuombe popote unapotutazama mtazamaji, wafariji ndugu zetu hawa kwa kuweza kuwajengea msikiti ili nawe Allah Subhanahu wa Ta'ala akujengee nyumba peponi. Mimi ni Rashid Salim Mohamed nikikamilisha makala hii nikiwa niko Daya Mtambwe, Kisiwani Pemba.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.